Zendaya, pole sana kwa matatizo unayoyapitia, lakini usijali, yatakwisha.
Nani mwenzangu? Mbona sura yako ngeni kwangu?
Usijali Zendaya, najua unapitia maisha magumu sana. Umetelekezwa na baba yako tangu jana hujala, kwa hiyo najua vitu vingi kuhusu wewe.
Umeyajuaje yote hayo? Kwani wewe ni mtabiri?
Kwa sasa sio muda sahihi wa kujua mimi ni nani, ila kuna zawadi nataka kukupa. Chukua pete hii, vaa kwenye kidole ambacho kitakutosha. Matatizo yako yote yatakwisha. Hakikisha pete hiyo haumpi mtu mwingine zaidi yako. Unaweza kwenda.
Sasa mama, unaondoka unatuacha na nani sisi? Usituache wenyewe. Kwa nini unatufanyia hivyo? Usifanye hivyo mamangu, nakuomba.
Niache niende. Baba yenu yeye kajifanya kaondoka kusikojulikana, kanitelekeza, kaniacha na nyie nimewalea peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimechoka. Niache tu niondoke, nikatafute maisha yangu. Nimechoka kuwalea peke yangu. Wewe na mdogo wako mtajua wenyewe. Tena mnajiweza nyie sana tu. Utaishi na mdogo wako na mtaangalia nyumba. Mimi niache niende mbele huko.
Lakini mama, sisi bado wadogo. Basi ondoka na Zendaya. Mimi nitatafuta namna ya kuishi mwenyewe mamangu. Usinifanyie hivyo. Sisi bado wadogo. Usifanye hivyo mama, nakuomba.
We, niondoke na Zendaya? Nimekwambia siondoke na mtu. Sitoki na mtu yoyote, naondoka peke yangu. Nimechoka, unajua nimechoka, naumia. Yaani naumia. Nimepata shida sana kuwalea peke yangu. Bado nawalea, tutangia nilivyoanza kuwalea mpaka leo bado nawalea, nahangaika na nyie. Sioni msaada wa mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye ananisaidia kitu chochote, nahangaika peke yangu. Nimechoka sana, niache. Niache niondoke.
Mama, kwani unaenda wapi?
Naondoka. Naenda kutafuta maisha yangu. Nimeshawalia kuishi na nyinyi. Nimeshawalea inatosha. Mtaishi wenyewe. Niacheni niende. Yaani siwezi kurudi nyuma. Na kwenda mbele. Yaani naondoka. Mtaishi wenyewe, na kama mtaona mmechoka, mtamtafuta baba yenu nyinyi wenyewe. Nimewalea muda wote nawalea, yeye anajifanya amenikimbia kabisa. Niacheni tu niende. Na hapa naona mnanipotezea muda tu, mnaniojioji. Bora niondoke kwa sababu nitazidi kuwaonea huruma hapa.
Zendaya, usihuzunike sana kwa kutelekezwa na wazazi wako wote wawili. Hautoteseka kwa sababu upo duniani kwa mpango maalum.
Babangu amenitelekeza, mamangu amenitelekeza, dada yangu atawezaje kunilea wakati yeye bado mdogo?
Wewe ndo utamlea dada yako.
Kwa kutumia hiyo pete niliyokupatia, unaweza kuomba chochote na ikakupatia. Unaweza kuiomba chakula, unaweza kuiomba mavazi, ila cha msingi usimwambie mtu yoyote kuhusu maajabu ya hiyo pete, na ibaki kuwa siri yako.
Lakini wewe ni nani na kwa nini umenipatia mimi hii pete?
Mimi naitwa Sadia, nimekufa miaka 700 iliyopita. Na kuhusu hiyo pete, ipo siku nitakwambia kwa nini nimekupa hiyo pete.
Wewe umekufa?
Kwa hiyo umesema una shida na shilingi 1000. Una uhakika itakutosha kweli wewe na mdogo wako?
Ndiyo kaka, itatutosha.
Acha kunitania bwana Nania. 1000 ni ndogo sana kwangu. Ah, lakini mama yenu kanishangaza sana. Anawezaje kuacha mazingira magumu kama vile? Sema ngoja niachane nayo. Mimi nipo tayari kuwapa hiyo hela na zaidi ya hiyo. Lakini unatakiwa unilipe.
Sawa kaka, nitashukuru. Nipo tayari kukufanyia chochote. Kufagia, kufua, hata kupika pia naweza.
Hayo ndo mambo nayotaka Nania. Lakini masuala ya kupika achana nayo kwa sababu hapa mimi ninafanya kazi. Si umeelewa eh? Wewe kazi yako utakuwa unaishi tu humo ndani na mambo mengine yanaendelea. Ah, cha kunilipa unacho hapo. Kwa hiyo cha kufanya ongoza njia, ingia ndani.
Sijakuelewa, unamaanisha nini kaka?
Acha utani basi Nania. Hujaelewa kitu gani mpaka hapa? Wewe cha kufanya ongoza njia tukamalizane. Tukimaliza nitakupa hela tena zaidi ya uliyoitaka ili ukasolve shida zenu huko nyumbani. Tuondoke.
Kama malipo yenyewe ndo haya, basi asante.
Mama, njaa inaniuma sana. Tangu jana hatujala. Nilikuwa naomba msaada chakula.
Tangu jana hamjala. Kwani mama yenu kaenda wapi?
Mama ametutelekeza, amesema hawezi kutulea mwenyewe. Kwa hiyo amechukua nguo zake na kuondoka.
Kama mama yenu alowazaa amewatelekeza, mimi kama nani kwenu? We mtoto, usinifatefate. Kwanza mama yenu alikuwa na malingo mtaani hapa, hatuongei. Yaani mama yenu ashikiki, kila mtu mbaya, kila jirani yake mbaya, mzuri yeye, kuongea anajua yeye. Leo amewatelekeza nyinyi eh? Msinijue nyinyi watoto wala msinifuatilie. Mama yenu alikuwa hana maisha mazuri na majirani. Ingekuwa na maisha mazuri nyinyi watoto mungestiliwa, lakini mama yenu ana mdomo mchafu. Yaani ana tabia mbaya. We mtoto usinifuate kabisa, yaani ujue unikome. Mimi sio ndugu yako, sijazaliwa na mamako wala na babako. Nenda, sitaki kukuona. Nyosha.
Lakini ugomvi wako na mama sisi hautuhusu.
Ndiyo hauwahusu, lakini sipendi mama yenu alikuwa na tabia chafu. Kanidharau sana mimi. Yeye ana pesa, yeye kila kitu anajua kula kila kitu. Mimi maskini. Leo mimi unifate mimi? Mimi sitaki. Mfateni mama yenu aliko. Msinifuatilie kabisa. Mimi sina msaada wa kuwasaidia. Naomba uondoke umfate mamako alipo. Sawa? Ondoka. Usije kukanyaga hapa tena. Mwangalie mama yenu alivyokuwa analinga, anaonekana yeye ndo mwanamke. Sasa hivi eti mimi unanifuata mimi? Mimi ndugu yenu? Hey, yani Mungu Bwana, hapa hapa malipo duniani watoto wananifuata mimi. Wakati mamako alikuwa ananiona mimi maskini. Hey, na bado mpaka ngozi wachanikie na misaada mkaombe mbele huko.
Dada, nilienda kwa Mama Saberi kumwomba msaada wa chakula, ila amenifukuza. Amesema mama yetu alikuwa na mdomo sana.
Pole sana mdogo wangu. Haya yote amesababisha mama. Hata mimi nilienda kuomba msaada kwa mtu, lakini alionikuta ni huzuni tu mdogo wangu.
Kwani amekukuta nini dada?
Nimemuomba anisaidie shilingi 1000, lakini amesema hawezi kunisaidia mpaka niingie ndani kwake. Lakini njaa inatuuma mdogo wangu, si eti sijui niende nikaingie ndani kwake tupate hela ya unga.
Hapana dada, usiende. Subiri kwanza, nakuja.
Alisema hii pete ni ya maajabu. Kwa hiyo amemaanisha ina maajabu kama pete ya Jamila au? Ngoja nijaribu kuiomba hela. Pete, naomba shilingi 5,000 ili tuwe tukanunue chakula. Kumbe kweli hii ni pete ya maajabu. Dada, hela hii hapa. Tukanunue unga na madagaa ili tupike.
Wewe Zendaya, hela nyingi yote umetoa wapi?
Usijali dada, fanya mpango wa kula kwanza.
Mimi nikiwa mkubwa natamani nitawale hii dunia. Nataka niwe mkuu wa wachawi dunia nzima.
Hiyo ambayo inawezekana tu. Ila nasikia una pete moja ukipata unaweza kufanya chochote kwenye hii dunia.
Pete gani tena hiyo?
Kuna pete moja alikuwa anavaa shetani mkuu, ila kaipoteza. Ukiipata hiyo, dunia nzima itakuwa mikononi mwako.
Kwa hiyo tunaipataje hiyo pete?
Itabidi tuitafute.
Lakini sisi pekee yetu hatuwezi, natakiwa tushirikishe wakubwa.
Wakubwa nini? Sisi wenyewe tunaweza kuipata. Kwa hiyo tunatakiwa tuitafute kimya kimya.
Sawa mkuu.
Zendaya, usishtuke. Kwa nini unaniogopa wakati mimi ni rafiki yako? Nimekuja kukuambia kwamba kuwa makini na hiyo pete, maana watu wabaya wanaitafuta.
Kwa nini watu wabaya wanaitafuta?
Wanaitafuta kwa sababu wakiipata hiyo pete wanaitawala dunia.
Wataitawala dunia kivipi sasa?
Usijali, ipo siku nitakwambia.
Kama hii pete wakiipata watu wabaya wanaweza kuitawala dunia. Sasa na mimi sinaweza kuitawala dunia? Au niitawale dunia nini? Lakini ngoja niache tamaa.
Zendaya mdogo wangu, leo tumekula. Vipi kuhusu kesho? Tutaishije? Tutatoa wapi hela tena kama leo?
Usijali dada, kama tumeweza kula leo na kesho tutakula.
Hapa nilipo namuwaza sana mama, sijui kaenda wapi na anaishi vipi na sijui kafikia kwa nani na anakula wapi. Da.
Dada, acha kumwaza mtu ambaye hatupendi. Kama ametukataa na sisi tunamkataa.
Sawa basi tulale, lakini ndo mama yetu huyu, hatuna jinsi.
Sawa dada. Pete, mamangu amenitelekeza.
Nataka kujua ameenda wapi na anafanya nini huko alipo.
Miaka 700 iliyopita kuna pete ilipotea. Itafute pete hiyo. Endapo ukifanikiwa kuipata, utajiri wako utaongezeka. Tena utakuwa ni mtu mkubwa sana na mwenye nguvu hapa duniani.
Lakini nitawezaje kuipata pete ambayo imepotea miaka 700 iliyopita? Si itakuwa imeshaoza?
Isma, pete hiyo haijatengenezwa na chuma cha dunia hii. Kwa hiyo haiwezi kuharibika wala kupata kutu. Itafute pete hiyo, hapo ndipo utajiri wako ulipo.
Sawa, naweza kuitafuta hiyo pete. Lakini nitawezaje kuiona ingalia kuwa hiyo pete imepotea miaka 700 iliyopita?
Nenda kaitafute, maana kuna ishara inanionyesha pete hiyo iko kwenye kidole cha mtu.
Sawa mkuu, lakini nitahitaji msaada wako.
Isma.
Lazima niipate. Lazima niipate. Nipo tayari kuzunguka dunia nzima mpaka niipate, kwa sababu nahitaji kuwa tajiri. Nahitaji kuwa na nguvu kwenye hii dunia.
Kwani kimemkuta nini?
Mimi mwenyewe sijui maana ameanguka ghafla.
Pete, naomba mponye huyu mtoto, maana dadake anatia huruma sana. Amka! Amka! Amka!
Asante sana mdogo wangu. Kwani pete yako ni ya maajabu?
Usimwambie mtu yoyote kuhusu ulichokiona hapa.
Zendaya, nguvu ulionayo sio ya kuchezea. Kwa hiyo usionyeshe mapema, subiri kwanza.
Lakini mimi nataka kuwasaidia watu. Siwezi kumuona mtu anateseka wakati mimi na uwezo wa kumsaidia.
Utaweza kusaidia watu lakini sio kwa sasa, mpaka ukue. Kumbuka watu wabaya wanaitafuta hiyo pete. Ukionyesha maajabu yake mapema, watajua ipo kwako.
Yaani sikia nikwambie, mimi sitaki chochote. Ninachotaka ni hela yangu. Yaani mama yako anakopa afa anakimbia. Oya, kama una hela tukamalizane.
Sasa kaka, kipindi mnakopeshana na mama mimi nilikuwepo. Mimi hiyo hela yenu hainihusu bwana.
Naomba usinijibu shoti.
Kama una hela tukamalizane. Si unanielewa eh? Sitaki upumbavu. Wewe si mtoto wake. Sasa wewe ndio utaenda kulipa hiyo hela ya mama yako. Sitaki ujinga.
Vipi kijana?
Huyu hapa mama yake nimemkopesha hela. Alafu sasa hivi ananijibu shoti, ananiambia mama yake katoroka. Sasa hela yangu na mama yake vinahusiana nini?
Hebu mwachie kwanza.
Ah, brother, huyu siwezi kumwachia, atakimbia huyu.
Mwachie kwanza. Kijana, vipi? Shida nini hapo?
Kama nilivyokuambia brother, mama yake nimemkopesha hela. Alafu ananiambia mama yake ametoroka. Mimi siwezi kumuelewa, nachotaka hela yangu. La sivyo tukamalizane kule, tuondoke.
Unamdai shilingi ngapi?
Sio hela nyingi brother, 2000 tu.
Na bahati ipo 2000 hiyo. Ah, shika hiyo. Ah, unaweza ukaenda.
Asante sana kakaangu, nakushukuru sana kwa kunisaidia.
Kwani shida nini?
Ni maisha tu kakaangu.
Maisha. Lakini anadaiwa sio wewe, ni mama yako. Wewe mama yako kwani yuko wapi?
Mama yangu ametutelekeza mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo tunaishi maisha ya kutangatanga sana. Tuna maisha magumu sana kakaangu.
Poleni sana. Huyo mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu nimemwacha nyumbani ili mimi niende nikatafute riziki ili mradi tuingize chochote mdomoni.
Ise. Poleni sana. Msijali. Ampo wenyewe, mimi nitawasaidia. Hebu twende nyumbani kwenu basi kwanza.
Nitakushukuru sana kakaangu. Asante sana.
Sawa.
Au mabinti ni wakina nani? Na kwa nini wako hapa?
Wana historia ndefu sana mke wangu. Na nikisema nikusimulie unaweza kutoka hata na machozi. Nakuomba kitu kimoja hivi. Naomba tuwasaidie, maana wanahitaji sana msaada wetu.
Unamaanisha nini kusema wanahitaji msaada wetu? Ina maana tutaishi nao hapa nyumbani?
Tutaishi nao hapa nyumbani. Kwani kuna tatizo mke wangu?
Isma, mimi siko tayari kuishi na watoto ambao sijui walikotoka. Kwa hiyo naomba uwarudishe ulikowatoa.
Lakini mke wangu, Mungu ametupatia kipato kidogo. Natakiwa tuwasaidie na ambao wana uhitaji. Sasa unavyosema hivyo, unakuwa unakosea sana mke wangu.
Hata kama tunaotakiwa kuwasaidia ni ndugu zetu na sio watu ambao hatuwajui. Kwa hiyo mimi siko tayari kuishi nao humu ndani.
Shikamoo.
Hivi nyie hamjaona watu wote wa kuwasaidia mpaka mume wangu? Hivi wewe si mkubwa, unashinda hata kufanya kazi? Mabaa mengi huko wanahitaji wahudumu. Hata kujiuza ni mojawapo ya kazi. Sasa sikia, humu ndani mtaondoka, labda sio mimi.
Patakalika kweli hapa mdogo wangu. Kitumbua kishaingia mchanga hapa. Lakini pazuri.
Sasa mke wangu, mambo ya nyumba yanahusiana nini na wale mabinti? Ni peke yangu ya ndoa bwana.
Nimekwambia sikupi mpaka wale waondoke.
Emi, unamaanisha kwamba wale mabinti ndio wanaofanya mimi usinipe haki yangu ya ndoa? Na wale watoto mimi nimewasaidia tu.
Kwa sababu alihitaji msaada wangu. Nipatie bwana.
Mimi nitajuaje kama yule ni awala wako na mtoto wako? Hivi wewe unanichukuliaje? Unaniona mimi sina akili eh? Yaani watu umewatoa from nowhere eti unawaleta kwamba eti uwasaidie. Tuwasaidie nini? Kwani usiwalete watoto wa kiume hapa tukawasaidia? Umeona wa kike tu wewe kwenye macho yako.
Emi, unanikosea. Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba mimi nimtoe awala yangu huko mtaani pamoja na mwanangu nije naye hapa nyumbani? Are you serious? Nipe haki yangu ya ndoa.
Mimi nitajuaje? Najuaje? Najuaje kama yule ni mtoto kweli kama sio mwanamke wako?
Sawa, lakini mama, nipe haki yangu ya ndoa bwana. Haya yanazungumzika. Bwana mimi mwenzenu.
Nimesema sikupi.
Emi, mimi naamu sio hivyo.
Sikupi, kamwambie yule akupe.
Huwezi kunifanyia hivi, wewe ni mke wangu wa ndoa kabisa. Mambo gani haya unataka kunifanyia mimi hapa? Hebu
Tusisumbuane. Nenda kawatoe kule. Sikupi haki ya Mungu tena.
hivi una matatizo gani mke wangu wewe?
Nenda kakupe huyo wako.
Hebu njoo kitandani hapa wewe.
Nimesema sikupi, sitaki. Kwani lazima au?
Emi, kwa hiyo unamaanisha?
Ndio.
Kaka, tunashukuru sana kwa upendo wako. Lakini nilikuwa naomba uturudishe nyumbani. Hatutaki kuwa vikwazo kwenye familia yako. Maana namuona dada amechukia sana. Hataki sisi tuwepo hapa.
Hapana binti. Hapo utakuwa umeenda mbali sana. Unajua vitu vingine ni vitu vya kawaida sana hivi. Kwa hiyo wala usijali. Usiwe na mashaka kabisa katika moyo wako. Na mimi ndio baba wa familia. Nitakachokiamua ndicho kitakachofanyika. Nitakachokisema ndicho kitakachotendeka. Kwa hiyo wewe na mdogo wako kuweni na amani kabisa. Msiwe na mashaka. Mimi nimeamua kujitolea kuwasaidia nyinyi kwa moyo wangu wote.
Sawa kaka, haina shida.
Kingine, kama utakuwa una shida ndogo ndogo, labda shida ya pesa, shida ya vocha, labda umemisi kula kitu fulani hapa nyumbani hakijapikwa, usisite kuniambia. Niambie mimi, usimwambie wifi yako hapo ndani, sawa?
Sawa kaka, nashukuru. Mungu akubariki sana.
Sawa.
Isma, hisia zangu zinaniambia pete tunayoitafuta haiko mbali na sisi. Kwa hiyo ongeza bidii kuitafuta.
Pete tunayoitafuta ipo mbali na sisi. Kwa hiyo unamaanisha ipo ndani ya mtaa huu?
Anti, nina njaa.
Mwangalie. Eti anti nina njaa. Unapenda tu kula kula muda wote. Muone mashavu yake alivyonenepeana na tumbo hiyo. Tena nawachukia nyie. Sijui mmekuja hapa kwangu kufanya nini. Muone vile, yani ninatamani hata niwawekee sumu mfe. Yaani unaanza tu kula tu, kufanya kazi hujiongezi hata kama ukaoshe vyombo. Anti nina njaa. Sikupi chakula wala nini. Yaani aje akupe aliyekuleta, mjinga wewe. Hem, tokee mbele yangu hapo, usinitilishe sura yako ya huruma. Muone, walikwambia huku tunakula kula ovyo mjini. Shauri zako.
Anko, njaa inaniuma. Nimemuomba anti chakula ameninyima.
Umemwomba anti yako chakula amekunyima? Huyo anti yako mwenyewe yuko wapi?
Yupo hapo sebuleni amekaa.
Na dada yako naye yuko wapi?
Dadangu amelala, naye pia njaa inamuuma.
Pole sana Zendaya. Ngoja nilishughulikie hili.
Zendaya ameniambia kwamba alikuja kuomba chakula hapa umemnyima. Hivi kuna ukweli wote kuhusu hilo?
Ndiyo, nimemnyima na siji kumpa. Kama naweza aingie jikoni akajipikie. Dadake si mtoto wa kike kabisa. Anajilaza tu huko ndani, anashindwa kwenda jikoni kumpikia mdogo wake. Wanategemea mimi hapa niingie jikoni niwapikie. Kwa kuwa wameniajiri nimekuwa house girl wao, si ndio?
Emi, wale mabinti ni wageni hapa. Kuna baadhi ya vitu natakiwa wewe uwasaidie. Sasa unavyosema hivyo unawakosea sana. Pia unanikosea na mimi mke wangu.
Wageni? Muda wote ninaokaa jikoni kupika, kwa nini asije asinifuate dadake kule tupike wote? Wanasubiri mimi ndo niwaandalie niwapikie. Siwezi kwa kweli.
Wewe mwanamke una roho mbaya sana. Na ndio maana uzai. Zawa kwako basi uone uchungu wa kunyanyasiwa mtoto. Sio unakaa unajaza jaza tu choo hapa ndani hapa.
Kwenda zako huko. Unafikiri kuzaa kazi rahisi? Si uzae na wewe tumuone huyo wa kwako. Jaza na wewe choo kama kazi nyepesi. Wewe chokora. Unalala tu humu ndani, unajisikia la unavyomaliza sofa zangu na kupigwa na upepo wa kiyoyozi.
Kwani dada, mimi kosa langu nini? Nilikuwa tu nimejilaza. Kwani mimi dada nimekukosea nini?
We koma na uishie hapo hapo. Nani dadako?
Basi dada nisamee.
Hebu nyanyuka hapo haraka ukaniandalie maji ya kuoga bafuni mimi nioge.
Sawa dada.
Chapu, usinitumbulie macho.
Emi mke wangu, ni saa 6 ya usiku sasa, bado upo hapo. Twende tukalale.
Sihitaji kulala chumbani kwako.
Yaani ndio umeamua kuvaa mpaka pensi yangu? Yote tu kisa hutaki kunipa nyumba. Acha mambo yako bwana.
Sitaki. Wewe mchana umeniambia nini hapa? Si umeniambia mimi sizai, sina kizazi. Nenda na huyo hawala wako. Maybe atakuzalia mtoto.
Emi, usifanye hivyo bwana. Emi, wewe ni mwanamke mrembo sana. Kipindi na kuchagua sikuwa na stress za maisha. Nimeona wanawake wengi sana kwenye hii dunia iliyojaa kila aina ya warembo, lakini wewe, you are the best. Nimeshindwa kuvumilia kuukosa utamu wa penzi lako. So please, naomba nihurumie.
Asa, kama unajua unakosa kuvumilia kabisa, kwa nini hutaki kunisikiliza ninachokiongea lakini? Kwa nini hutaki kuwatoa watoto humu ndani? Aya, tangulia nikute umejiandaa.
I love you so much.
Thank you.
Wewe, kichwa kufanya umwambie mume wangu jana nimekunyima chakula ni nini? Wewe ni mtoto, huwezi kuingia jikoni ukapika? Kama huwezi ukamwambia dadako ukamwamsha akupikie. Haya, ulikuwa unamwambia ili niachike mimi sasa uingie wewe? Au unataka umuingize dadako mwenzetu? Alafu naongea unanikalia kimya, si ndio? Unaniletea kiburi na dharau. Unaniletea kiburi ndani kwangu mimi wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Dada, naona tumwambie anko aturudishe nyumbani, maana ante hapendi si tukae hapa.
Usijali mdogo wangu. Kwanza aliyetuleta hapa sio anti, ni anko. Na nishaongea na anko kuhusu hili swala. Kasema yeye ndio kichwa cha familia hapa. Kwa hiyo atakalopanga yeye, hamna wa kulipangua. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, tuvumilie tu.
Lakini dada, ante anatunyanyasa.
Ni sawa mdogo wangu. Hasa unafikiri tukirudi tulikotoka, tutaishije? Si unajua tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Maisha magumu, sina kazi, kula penyewe kwa shida. Ni bora tuvumilie hapa hapa mdogo wangu. Hata kama tunanyanyasika, hatuna pa kwenda. Si unajua sisi ni maskini. Tuvumilie tu.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haina shida mdogo wangu.
Mbona inaonekana kama pete iko mazingira haya haya? Yaani eneo hili hili hapa. Hili hili eneo linalozunguka hapa. Hii pete inaonekana iko hapa hapa. Au itakuwa iko ndani huko. Hii pete hii. Hii pete hii, pete hii. Hii pete itakuwa ndani. Hisia zangu zote zinaniambia pete iko maeneo haya. Na humu humu ndani ya fence, yani humu kwenye hii nyumba ndio pete ilipo. Sasa hapa itakuwa wapi? Ni eneo gani kati ya hapa? Ni huku nje au ni humu ndani? Au kule karibu na getini? Hapana. Pete iko hapa hapa. Hapa hapa.
Vipi mkuu? Mbona ujio wako ni wa ghafla sana? Kuna tatizo?
Ni kweli ujio wangu wa ghafla. Nimeona kitu cha ajabu sana ikanifanya nifike hapa. Inaonekana pete iko eneo hili hili la kwako, lakini unachelewa kuipata.
Kwa hiyo unanishaurije mkuu? Kwamba nichimbe uwanja wangu hapa ili nitafute?
Hapana, sina maana hiyo. Namaanisha pete iko karibu yako. Kwa hiyo ongeza juhudi kuitafuta.
Sawa mkuu.
Kaka, samahani sana kwa kukusababishia matatizo.
Matatizo gani tena? Mbona mimi nipo sawa?
Jana nilikusikia na wifi mnagombana kwa sababu amekunyima haki ya ndoa.
Usijali. Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Vitapita, ndio mambo ya ndoa hayo.
Lakini sio kawaida mwanamke kumnyima mume wake haki ya ndoa. Anyway, lakini ukiwa na shida usisite kuniambia.
Sawa. Hamna shida.
Pete na njaa, anti ameninyima chakula. Naomba chipsi na kuku.
Wewe, acha. Wewe, hizi chips umetoa wapi? Eh? Sina kuuliza wewe lakini. Zendaya naongea na wewe, hizi chips umetoa wapi? Yaani mimi nina siku mbili humu ndani sijala chips kuku, afu wewe nakuona hapa nje na chips kuku. Naongea unanikalia kimya. Yaani najua huyu ni mjomba wako ndo kafanya yote haya. Yaani mimi nawanyima chakula humu ndani, yeye anafanya kazi ya kubeba chips huko vibandani anawaletea hapa. Haya, sema kweli. Nani kakupa hizi chips? Wewe. Hutaki kusema eh? Sasa nasemaje, hizi chips naondoka nazo tuone kama utakula. Wewe si una jeuri, mimi ndo nina jeuri zaidi yako mjinga wewe.
Mke wangu. Amy. Wewe bwana, si nilikwambia hizi boxer uzifue tangu jana hizi na hujazifua. Sasa mimi nitafanya nini leo?
Hivi wewe kuna mfanyakazi wako humu ndani? Yaani kiasi kwamba uliomwajiri awe anakufulia boxer zako? Na kazi nyingi za kufanya, afu nianze kufikiria tena kufua boxer? Nani ana kazi gani hapa ndani? Zaidi ya kula, kukaa na kulala. Hivi si umwambia kufulia hizo boxer? Nani? Wa nani wewe?
Abe. Abe wifi, nakusikiliza.
Aya, chukua boxer za kakako uende ukamfulie sasa hivi.
Nani hapa? Hebu nenda chumbani.
Wewe. We nani? Rudi hapa.
Nenda ndani. Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Umefunzwa nyumbani kwenu huko ulikotoka? Yaani nashindwa kuelewa, una akili timamu au akili zako hizo wewe uliziokota yani? Are you mad? Mbona nashindwa kuelewa wewe Amy siku hizi? Una tatizo gani? Umechanganyikiwa, umepagawa eh? Amy, wewe nimekuoa hapa ndani sababu mojawapo ni kunifulia boksa zangu, kunipikia, kunipa haki yangu ya ndoa, pamoja na kufanya vitu vyote vya hapa ndani. Sasa mtoto mdogo kama nani aende akafue boksa zangu mimi? Hivi kwako hiyo imekaaje kaje hiyo? Unaona kwako ipo sawa kweli wewe?
Hivi wewe mbona mdomo mdomo sana? Nimemuita nani hapa? Enda kakufulie boxer. Umeniambia boxer zako ni chafu. Alafu umemtoa aondoke. Unategemea nani akufulie? Mimi nitoke hapa niende nje nikakufulia hizo boxer zako? Unatumia akili kweli wewe? Kama nani hawezi kukufulia, shika boxer zako kafua mwenyewe, tusisumbuane saa hii.
Sasa naanza kupata wazo. Wewe natakiwa nikupeleke hospitali uende ukapimwe. Wakakucheki afya ya akili wewe. Sio mzima wewe. Wewe hauna akili. Labda nikuulize kitu kimoja hivi. Wewe unaweza ukamwambia kaka yako labda akufulie nguo yako ya ndani hiyo?
Ikiwezekana anafua.
Sasa labda ngoja nikwambie kitu. Hii boxer wewe utaifua. Utake usitake, lazima utaifua. Kama hutaki kuifua hii boxer leo, basi jiandae kwenda nyumbani kwenu kesho. Kwa sababu mimi siwezi kufuga ujinga, siwezi kukaa na mwanamke mpumbavu asiyekuwa na akili kama wewe. Nadhani umenielewa. Boxer hii hapa hii, fua. Kama hutaki, naenda kukatia tiketi leo mimi mwenyewe. Acha mambo ya pumbavu.
Kafua mwenyewe, sifui boxer zako unaniletea mimi dharau hapo, unafikiri mimi nitafua? Kwenda zako tushindwe kupata starehe zetu online saa hii. Kafua boxer, kafua boxer.
Mdogo wangu, yaani mambo ya humu ndani mwenzio hata siyaelewi. Tangu tumekuja, yaani kama vile tumeweka moto kwenye hii nyumba. Hapaeleweki. Wifi naye anakasirika kasirika ovyo, sijui tumemkosea nini. Cha ajabu sasa, anavyomnyanyasa kaka. Ndio usiseme. Kaka wa watu mpole kweli, ametusaidia kwa wema, lakini anavyoteswa. Mdogo wangu wewe acha tu.
Kwa hiyo sasa tutamsaidiaje anko?
Wewe usijali mdogo wangu. Wewe tulia, angalia movie inavyoenda. Mi mtu mzima, nitajua namna ya kumsaidia. Sawa?
Sawa, ila kuwa makini.
Usijali kuhusu hilo mdogo wangu. Mi niko makini zaidi ya wewe. Kwa hiyo wewe tulia uangalie movie inavyoenda.
Sawa.
Hivi mke wangu, kuna vitu vingine unavifanyaga ukiwa na akili zako timamu au huwa unachanganyikiwa sometime? Hivi unatoa wapi ujasiri wa kumwambia mtoto mdogo kama nani anifulie boxer zangu mimi? Sasa ipi sababu ya mimi kukuoa wewe kama hata boxer zangu tu mimi unashindwa kunifulia? Ama unafikiria labda nimekuoa hapa ndani uje kukaa tu na kula labda? Alafu tabia imeanza lini? Mbona hizi kazi ulikuwa unazifanya kabla watoto hawajaja?
Hivyo unanionaje? Yaani kiasi kwamba nimekuwa mtoto sasa unaanza kunifokea jinsi unavyotaka. Hivi nani akifua boxer zako wewe ana shida gani? Au tuseme hizo boxer zako wewe zina umuhimu gani sana kiasi kwamba mi nifue na sio wao? Wewe unamwona nani ni mtoto mdogo yule? Alafu kuna kitu sikielewi humu ndani. Hawa watoto mimi nawanyima chakula, wewe ndo kwanza mwenzangu unatoa hela zako mfukoni unaenda kumnunulia Zendaya chakula. Tena chips na kuku. Wakati mimi nina siku mbili humu ndani sijala hizo chips na kuku. Alafu natoka nje nakutana na Zendaya anakula chips na kuku. Hii labda imekaaje nikuulize mwenzangu?
Ni nani aliyekwambia mimi nimemnunulia chips Zendaya? Ni yeye mwenyewe ndo amekwambia? Nimemnunulia lini? Saa ngapi? Wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia Zendaya pale nje zile chips alienda kuiba au tuseme alikuwa na hela akaenda kununua chips na kuku? Au zilipaa zikaja zenyewe kwa muujiza?
Usipindishe mada wewe. Mada tunayozungumzia hapa ni boxer zangu mimi kufuliwa na nani na sio chipsi. Kuhusu huyo Zendaya wewe unayemzungumzia hapo, mimi sijawahi kumpata shilingi 100 na sijawahi kumnunulia chips hata siku moja. Labda mambo nikuulize wewe. Labda nikwambie kitu kimoja wewe. Kama umefikia hatua ya kusema kwamba nani anifulie boxer zangu mimi, ipo siku utasema mimi nikalale na nani. Haushindwi wewe. Hauna akili kabisa wewe. Ipo siku naiona kabisa utasema mimi nikalale na nani ya. Yaani nani ya kuingia humu ndani imekuwa kama sijui ni kitu gani kwako mke wangu. Nasikitisha sana yani. Mwanzoni ulikuwa hivi. Yaani mwanzoni ulikuwa na roho nzuri mke wangu, tulikuwa tunapanga maisha vizuri. Tumefanikiwa katika maisha yetu kidogo. Lakini hawa watoto kuingia humu ndani imekuwa kama ndo tatizo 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 kubwa sana kwako, kikwazo yani.
Kwani itakuwa ndo mara ya kwanza au? Mimi najuaje kama nikitoka humu ndani mnalala wote? Mimi nashinda humu ndani masaa 24.
Kasi kwamba nawachunga basi nawaona muda wote. Kuna muda natoka, najuaje? Alafu nyie sio watoto kwamba nitakaa humu ndani kuwachunga. Je, nikitoka mwenzetu unabadili nyuma, mnaendelea kufanya mambo yenu. Mimi najuaje hapo sasa?
Kwa hiyo unamaanisha mimi naweza kulala na nani, si ndio manake? Hivi wewe unataka tuishi kama Iran na Marekani eh? Yaani tupigane vita hapa kila siku, si ndio eh?
Kama itawezekana, yaani utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Sawa. Umesema kwamba boxer zangu haufui eh? Si ndio? Basi tufanye umeshinda mama. Au sio? Wewe jikeshupa sana wewe. Sawa.
Bwana yeye usinizingue mimi, hata usinipigishe kelele.
Pete, naomba muangushe anti.
Jamani, msaada! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada!
Wewe vipi?
Nimeumia.
Nini yani umeumia vipi yani?
Nimeanguka.
Umeanguka yani kiaje yani? Yani kivipi?
Nimejikwaa bwana.
Sasa kuna sehemu ya kujikwaa mke wangu hapo?
Bahati mbaya na.
Mbona unatembea tembeaje wewe? Mbona unajikwaa kama hivyo?
Jamani mtanisaidia au mnaendelea kunisema?
Pole dada.
Ya, hebu nani tumpeleke mama.
Jitahidi dada uamke. Kaka, najua una mawazo sana kwa sababu umegombana na wifi. Lakini wifi aliniambia nizifue hizo boxer, kwa nini usinipe mimi nikakusaidia? Mimi sina shida, we nipe tu nikufulie.
Usijali. Unajua ingekuwa chakula ningesema ukanipikie ili nile. Lakini boxer zangu mimi kuzifua wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu mimi wifi yako nimemuoa, yupo hapa kwa sababu ya kazi kama hizo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba akili yake itakaa sawa, itatulia, atazifua tu. Kwa hiyo wala usijali dada.
Najua kaka, lakini wifi ana mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo mimi nipo, naweza nikakusaidia, we nipe tu. Wala hata usijali kuhusu hilo. Mimi ni kama mdogo wako. Kwa hiyo usifikirie mambo mengine yoyote.
Nania, wewe ni mdogo wangu. Mimi ni kaka yako. Wewe huwezi kufua nguo zangu za ndani mimi. Sawa eh? Hauwezi kabisa, ni kitu ambacho hakiwezekani yani. Hata Mungu hapendi. Kwa hiyo wewe mwache tu wifi yako huyo. Unajua ana hasira zake tu za Mbeya huko kapagawa. Muda mwingine unajua akili zake yule waga zinapagawaga, zinawazaga vitu vya kijinga jinga. Ndio maana unakuta anachukia kama hivyo. Kwa hiyo wewe usijali, atafua tu. Ananifuliaga mbona? Kwa hiyo atafua tu, usijali.
Basi sawa, lakini asipozifua niletee tu mimi. Mimi niko kwa ajili yako kakaangu, sawa?
Asante sana kwa kujali mdogo wangu. Najua unanijali sana. Hautaki nipitie magumu. Lakini usijali. Ndio vitu vya kawaida katika ndoa hivyo. Ni vitu vya kawaida. Itakuwa tu sawa. Usijali.
Anti pole, ila wakati mwingine uwe makini.
Hivi wewe una majaribu?
Pale nje nilivyoanguka, nilivyokuwa naomba msaada, ulikuwa wapi kunipa hiyo pole? Yaani nipo nje naomba msaada, wenzio wanakuja wananisaidia, wewe unanitolea macho. Afu unakuja humu ndani kujifanya mwema kwangu. Unaniambia anti pole pole ya nini?
Kwani kosa langu nini?
Ah, ulijui kosa lako eh? Aya, unanipaje pole sasa hivi? Kwani usinipe pale pale nilivyoanguka nje? Yaani umeniacha pale, unakuja humu ndani unanipa pole kwamba nikuone wa maana au nikuone una huruma sana. Yaani ungenipa pale nje ningekuona ni mtu mwenye akili sana na mwenye huruma.
Anti, mimi sijakukosea. Cha msingi uwe makini ili usidondoke tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi siko makini? Mimi ni kipofu? Afu sikute nyie ndo wachawi wenyewe nyie. Yaani toka mmekuja nyumbani kwangu ni matatizo matatizo. Sijui hata mmetokea wapi kwa kweli. Yaani hizi heka zote hazikuwemo humu ndani. Mara hichi kije hichi hichi kije hichi. Hivi nyie mmetokea wapi lakini? Eh? Muone vile unavyonitolea macho. Hebu ondoka hapo. Ondoka.
Da. Mkuu alisema kwamba ile pete ipo mazingira ya nyumbani kwangu. Huu mbona mtihani sasa huu? Nitawezaje kuiona? Na kama kweli ipo mazingira haya, itakuwa ipo wapi? Chumbani? Sebuleni? Chooni au kwenye uwanja labda hapa kwenye uwanja wangu? Sasa shida ni kwamba hajaweka wazi kwamba ipo wapi. Alafu niambia tu ipo kwenye mazingira haya, nashindwa kumuelewa mazingira haya wapi. Nahitaji niipate ile pete kwa udi na uvumba. Nifanyeje sasa ili niione? Nachoka kabisa mimi. Nania? Hebu njoo kwanza hapa mdogo wangu. Nania? Ujue nakupenda sana mdogo wangu. Lakini sipendezwi hivi unavyovaa alafu unapita mbele yangu. Najua unaniheshimu sana. Na mimi nakuheshimu sana kama mdogo wangu. Lakini kwa uvaaji huu mbele yangu, hata wifi yako akiona hatopendezwa kabisa yani. Lazima atahisi kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na mimi. Kwa hiyo nisingependa kukuona ukiwa unavaa hivi mdogo wangu. Mimi ni kaka yako na wewe ni dadangu. Nakuheshimu sana kama dadangu. Yaani ninavyokuona hivi nakuona kama dadangu wa mwisho yani. Kwa hiyo usiwe unavaa hivi mbele yangu Nania, sawa eh?
Asa kaka, kwani haya mavazi yana shida gani? Mbona mavazi ya kawaida tu haya? Alafu huku kwenu joto sana. Kwa hiyo mimi nimeona bora nivae hivi ili nipungue hewa.
Nania, hayo sio mavazi ya kawaida. Hayo ni mavazi ambayo unatakiwa uvae ukiwa chumbani peke yako. Haupaswi kuvaa mavazi mbele za watu au mbele za mtu unayemheshimu. Inatakiwa uvae mavazi ukiwa na mume wako chumbani. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe usiwe unavaa hivi mbele yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mtoto wa kiume. Inaweza ikatokea jambo lolote baya ambalo hata Mwenyezi Mungu hawezi akalipenda. Kwa nakuomba sana mdogo wangu, usiwe unavaa mavazi hayo mbele yangu, sawa eh?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa.
Zendaya, kwa makini na hiyo pete, maana watu wabaya wanaendelea kuitafuta. Wengine ni watu unaoamini sana, Pia wanatafuta hiyo pete.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe Zendaya, unaangalia nini hapo? Muone, uone kwamba kuna watu wazima hapa? Unakaa unatoa toa macho yako. Afu nani nimekutuma kuingia huku? Em, toka hapo nenda sebleni.
Mimi nataka kulala anti.
Unasema nini wewe? Kwani hapo sebleni hujaona makochi ya kulala? Mpaka uje ulale huku chumbani? Em, toka, tukimaliza utakuja kulala.
Nyie nendeni sebleni, mimi nataka nilale hapo.
Hii? Unataka kulala hapa? Unanipangia mimi sehemu ya kulala? Nimekwambia nenda ukalale kwenye kochi, tukimaliza utakuja. Mbona unanipa nyumba yako hii? Ah, ondoka hapo.
Kwa hiyo mnatoka au hamtoki? Mbona sielewi?
Hivi wewe mtoto upoje wewe? Unamwambia nani hizo kauli zako? Mimi tunafanana mimi na wewe? Mimi mwenzio? Nimekwambia hivi, toka hapo. Nimekwambia toka hapo. Zinatoka nje, nenda sebleni.
Sawa.
Umeona sasa kilichotokea? Nakuuliza wewe, umeona kilichotokea? Afu umekaa kabisa hata uogopi. Umefurahi sasa na nafsi yako imefurahi kabisa, umefurahika. Ah, garam shit. Sije kuona ustaarabu wa kipumbavu kama nilokutana nao hapa. Yaani mtoto anaingia chumbani apige hata hodi, huo ustaarabu wapi? Na wewe kama mzazi umekaa unashindwa hata kumfundisha. Sasa kumbe hivi ndio unavyomfundisha mtoto wako aingie chumbani bila kupiga hodi, si ndio? Au labda umempanga mdogo wako, sijui mwanao huyo aje atufumanie, si ndio hivyo?
Hapana baby. Huyu mtoto unajua ni hasikii. Kila siku namfundisha na ustaarabu wake, sijui hata nifanyaje. Lakini usijali, hamna kitu chochote ambacho kitatokea. Niamini mimi.
Hivyo unakisikia unachokiongea wewe? Unasema kwamba nimefundisha nimechoka. Sasa wewe kama mzazi unashinda, unataka wafundishe nani? Ustaarabu wapi lakini? Ningejua yote yani nisingekuja humu ndani. Vipi kuhusu usalama wangu mimi hapa? Ah, mfano ameenda kumwambia mume wako wewe, unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Na nilishakwambia kabisa mimi nasomesha na watoto na familia. Oh Mungu wangu. Vipi usalama wangu sasa? Akimwambia mume wako haya. Vipi kikinipata kitu kibaya?
Wala usijali. Mimi kwanza hawa si watoto wangu. Sijui hata mume wangu aliwatoa jalala gani huko akawaleta hapa tuwalee. Yaani tumewapatia tu msaada. Kwa mimi najua ni kitu gani cha kumfanya mpaka akae kimya.
Mi utarekebisha nini? Jambo lishatokea, jambo lishatokea. Haya, just imagine mume wako ameingia au kapata hizo taarifa. Unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Mbona unionee huruma lakini? Laiti kama ningejua atatokea aliyotokea nisingekuja. Na of course yani mimi sijapenda kabisa. Na kama itajirudia next time basi mimi nitakuwa ndo basi, kwa sababu napenda maisha yangu, napenda familia yangu.
Baby bwana, unajua kabisa ni jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kuruhusu kitu kibaya chochote kikukute. Si unajua jinsi ninavyokupenda eh?
Sawa, unanipenda, lakini kumbuka unasema kwamba mke wa mtu ni sumu na mke anauma vile vile. Vipi kama mume wako akija akijua hii taarifa akimwambia huyo mtoto? Mimi nitakuwa katika hali gani? Yaani mimi ninachofikiria ni hicho tu, usalama wangu mimi hapa. Ila sio kama sikupendi, hapana, nakupenda. Lakini kashatuona tayari, maji ndio yashamwagika. Unadhani tunasolve vipi hapa?
Siwezi kuruhusu kitu kibaya chochote kikukute. Na kuhusu huyu mtoto wewe mwache. Mimi naomba tu tuendelee.
Baby, tunaendelea vipi na kati kinyamsisi kishapotea tayari? Sasa hivi kisharudi kwao. Yaani sasa hivi ni kama mtu ambaye kashikwa bega. Kimebaki ukucha tu, kama mtoto mpaka tuanze kukibusi tena tutachelewa. Ushanitoa kwenye mood tayari. Ah, yaani ningejua kama atatokea yote nisingekuja baby.
Kule. Yaani nakuomba ukae kimya hivyo hivyo kama ulivyokaa kimya hapo. Sasa nikuone unafungua hilo domo lako kumwambia mjomba wako nitakachokufanya we mtoto. Hautakuja kuamini kwenye maisha yako. Sasa wewe nitumbulie macho yako haya.
Kwani hata nikimwambia utanifanya nini?
Unasemaje wewe? Unataka kujua nitakachokufanya? Sasa lopoka uone nitakachokufanya. Yaani wewe mtoto wewe, siku hizi naona unaanza kunipanda kichwani, unaniingia maungoni. Sasa lopoka. Yaani kabla hujalopoka ujitathmini kwanza, maana nitakachokufanya.
Jitathmini kwanza wewe na tabia zako, ndo nitathmini mimi.
Oh, sasa hivi naona umekuwa umeanza kuota mapembe na mbawa zinaota. Unaweza kunijibu vyovyote vile unavyotaka, si ndio? Sasa fungua hili domo lako, lopoka lopoka uone nitakachokufanya. Mjinga wewe.
Utakanyaga sio muda mrefu, wewe endelea tu.
Hivi wewe mtoto unanichukuliaje mimi? Sasa kabla sijakanyaga mimi nitahakikisha wewe umeakanyaga kwanza na umetoka kwenye hii nyumba yangu. Maana naona sasa hivi unanipanda kichwani. Humu ndani nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile na bila huyo anko wako sijui kukutetea. Sawa, hii ni nyumba yangu. Usinijibu unavyotaka wewe.
Yaani we anti, sura yako na tabia zako zinafanana sana. Una roho mbaya.
Yaani wewe ndo akuniambia mimi hivyo wewe? Yaani unakula kwangu, unalala kwangu, unaoga kwangu, unafanya matumizi yote nafanya mimi na mume wangu. Alafu unaniambia mimi hivyo? Hivyo nyie vitoto vya jalalani mkoje nyie? Hamna shukrani, mnastirika hamstiriki. Muone.
Unifanyi chochote, ila ngoja nimwepushe shetani apite.
Muone kilivyo. Yaani kipo kipo tukaa kichawi. Kitoto chenyewe hakina kwanza nyama. Yaani kinafanya tu kazi ya kufakamia msosi wangu, lakini wala limwili aliongezeki.
Dada, nimemkuta anti na mkaka hapa kitandani kwetu. Walivyoniona walistuka sana. Alafu anti aliniambia nitoke.
Kwa hiyo ina maana anti ameshaanza mambo yake ya ajabu ajabu humu ndani. Kwa hiyo anko akitoka, yeye anaingiza wanaume humu ndani. Kwanza huyo mkaka yupoje yupoje? Unaweza kunielezea jinsi alivyo?
Mkaka mwenyewe hata simjui, lakini ni mweupe mweupe hivi. Hata sijawahi kumuona. Leo ndo mara ya kwanza kumuona.
Kwa hiyo ina maana anti ameanza kuingiza wanaume humu ndani. Na siku kaka akijua, nahisi hataendelea kukaa humu ndani. Ila usijali, mimi nitaanza kulifuatilia. Au wewe ndio umeona mawenge mdogo wangu?
Au nimwambie anko dada?
Tulia kwanza. Nimekwambia ngoja nifuatilie, nikimaliza kufuatilia nitakupa mrejesho. Wewe ndio umeona mawenge mdogo wangu. Maana wewe naye kwa kuotaota sana wewe. Kwa hiyo wewe tulia, usimwambie mtu yeyote, sawa mdogo wangu? Iwe siri yangu mimi na wewe mpaka nitakapojua ukweli, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Dada, nimekufuata hapa ili nikupe ushauri mmoja tu. Kwa nini unafanya uchafu humu ndani? Alafu cha ajabu sasa, mtoto mdogo anakuja kuwafuma humo chumbani. Hivi wewe kweli ni wa kuingiza mwanaume humu ndani? Mbona wewe mchafu sana wewe? Hivi na unafikiri mume wako akija kujua itakuwaje?
Unanishangaza we binti. Toka lini wewe ukawa mama ushauri? Au nimekuja humo ndani kukuomba ushauri? Mimi ninachokifanya wewe kinakuhusu nini? We haya mambo ya humo ndani yanakuhusu nini wewe? Wewe ni nani haswa wa kukaa kunikanya mimi? Mimi na wewe tuna undugu? Wewe nisikilize kwa makini, tusipangiane maisha. Sijui unanielewa? Nenda kwako, tafuta nyumba yako ndo uanze kupanga maisha yako hayo. Shenzi wewe.
Dada taratibu. Nimekuijia kwa upole hapa, sijaja kwa shari. Wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima nikwambie hili swala. Uache umalaya. Mtoto wa kike mbaya kwanza. Sijui hata huyo wangu alikupendea nini. Shepu huna, sura yenyewe imevimbiana kama futari ya magimbi.
No. Umemaliza?
Kwani nilivyoanza nilikwambia?
Na kushangaa we binti, eti naenda kumwambia kaka. Kaka ni nani yako wewe? Mna undugu yule au kuna damu mliochangia? Eh? Hivi wewe kukusaidia tu kidogo tumefanya kosa, si ndio? Wewe naona unijui vizuri. Mimi naitwa Emi, mtoto wa Mbeya. Yaani kuwakaribisha tu kidogo humu ndani naona unataka kujimilikisha mjengo, si ndio? Umesahau majalalani ulikotoka huko. Sasa utarudi ulikotoka. Sijui unanielewa? Sasa binua hilo limdomo lako.
Hey, mbona kuondoka? Mama, utaondoka wewe uliyeharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Alafu ukiondoka tu mimi naingiza mguu. Unalo hilo? Na bado.
Yaani hii ya leo kali. Kwa maneno yako yote hayo, wewe unataka kuingia humu ndani? Kiboko. Msichana, njoo taratibu. Naona unijui vizuri. Tena unapotaka kujipanga kuingia humu ndani, kaoge katikati ya bahari, tumia maji ya chumvi na majani ya nyumbani kwenu, na aga wajomba zako wote. Wewe kule Mbeya nadhani unakusikia tu, sasa ukujui. Pata picha ya kina Chief Goodlive na Lamata, watakuambia. Fala wewe.
Bado hujasema, shepu huna, sura huna, unaweza kujifananisha na mimi wewe? Kwenda bwana, usinitishe, sitishiki kwa lolote.
Kwenda huko uniwezi kwa chochote, mtu mwenyewe mwembamba. Leo siti muone mi mtu wa Mbeya huko kwa kina Chief Goodlive, utaweza wapi wewe? Yaani kaage ufalme wako wote labda na penye haunifikii wewe.
Zendaya, nimeshakutafutia shule kama nilivyokuahidi. Na nimekutafutia shule nzuri tu. Na taarifa njema ni kwamba Jumatatu unaenda kuanza kusoma. Na mimi nitakutakia masomo mema tu huko shuleni. Unajua nilipanga kukutafutia shule ya boarding lakini imeshindikana. Kwa hiyo utasoma day tu. Kwa kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na kuahidi ukifanya vizuri huko shuleni nitakufanyia vitu vikubwa sana. Sawa anko?
Sawa anko, asante sana.
Sawa kabisa. Na mimi nashukuru sana kwa kuwa muelewa. Na unajua anko wangu mimi nakupenda sana wewe. Na natamani sana ufike mbali katika maisha yako. Kwa hiyo nipo tayari mimi kulitekeleza hilo kama anko wako.
Mume wangu alikuwa anakwambia nini yule mtoto?
Kwani alikuwa ananiambia nini? Mbona alikuwa haongei kitu chochote hapa? Ni mimi ndio nilikuwa namwambia mambo yake ya shule hapa.
Mara nimeona nimekuja hapa afu yeye ameondoka. Kwa hiyo mume wangu unapanga hizo harakati za kumpeleka shule, mimi uniambie chochote. Yaani sina taarifa yoyote ile.
Sasa wewe unataka kila kitu ambacho naongea na Zendaya wewe ukifahamu? Kila kitu ambacho nakifanya na Zendaya wewe ukijue? Ina maana sisi hatuwezi kuwa na privacy yetu? Wewe namna gani bwana?
Private? Hiyo ni private gani ambayo mwanamke wako sijui? Mna private gani na yule mtoto?
Sikia nikwambie mke wangu. Ina maana wewe unanionea wivu mpaka kwa mtoto mdogo kama huyu? Usifanye hivyo bwana. Wewe ni msomi mkubwa sana, mimi nakujua. Kwa hiyo usiwe na tabia kama za mabinti wa Mbagala huko Charambe sijui Buza. Sawa?
Lakini mimi nilikuwa nauliza tu mume wangu, hata sio kesi.
Sawa. Hamna shida. I love you. Nania, nataka nikuulize jambo kidogo. Hapa ndani hapa tangu nimerejea naona kuna vitu kama vipo sawa hivi. Yaani nikiwaangalia sura zenu wote watatu mnaonekana kama kuna jambo hivi linaendelea ambalo hamkupanga kuniambia. Sasa unaweza ukaniambia labda kuna jambo gani linaendelea hapa ndani?
Anko, hata usiwe na wasiwasi. Hamna kilichotokea humu ndani. Tuko salama, tunakaa na anti vizuri. Kwa hiyo wewe ondoa shaka kabisa.
Au labda mke wangu amewasumbua pengine, maana tabia zake namjua yule. Kama amewasumbua, wewe niambie tu, wala usisite.
Hapana anko, wewe kuwa na amani. Hamna kilichotokea. Tunakaa na anti vizuri tu. Ukiondoka natulea vizuri, wala hamna shida kabisa.
Kama ni hivyo, lakini mbona sura yako unaongea yani kana kwamba kuna kitu kikubwa sana unanificha hivi? Yaani nikiangalia macho yako yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna kitu kikubwa sana kipo ndani ya moyo wako, unataka kuniambia lakini unahofia kuniambia. Mjomba, hebu nakuamini sana wewe, funguka kama kuna kitu ambacho kibaya kimekutokea, kibaya kinaendelea humu ndani, usinifiche bwana, hebu nieleze.
Hamna kitu anko. Kikitokea kitu lazima nikwambie. Kwa hiyo usiwe na shaka. Hamna kitu.
Oh. Basi sawa. Vipi, kuna mahitaji yoyote pengine ulikuwa unayahitaji?
Hapana, kila kitu ninacho. Nikiwa na shida nitakwambia.
Basi sawa. Endelea na kazi.
Zendaya, naomba uniambie umemwambia nini anko wako. Nimekufuata hapa nje ili uniambie ni kitu gani ulikaa naye pale kumwambia. Maana yeye ameniambia kila kitu.
Kwani amekwambia nini? Mbona mimi sijamwambia chochote?
Hivi wewe Zendaya unanichukuliaje? Unaniona mimi mtoto mdogo eh? Unaniona mimi ni mtoto wako sio? Yaani mimi nakujua wewe unakaa mdomo mdomo sana. Na nitajua tu, wewe endelea na huo huo mdomo wako. Huo mdomo wako huo utakuponza. Mimi wewe sio mtoto wangu, nakulealea tu hapa afu naleta kimdomo. Utarudi kwenu.
Sawa, najua wewe sio mama yangu na mimi sio mtoto wako, lakini sijamwambia chochote.
Ah, wewe unajituia kimdomodomo sana. Unajikuta unaongea ongea sana. Sawa, wewe subiri nitakunyoosha.
Poa.
Emi, mke wangu, hivi hapa ndani kuna shida gani hapa? Kwa sababu tangu nimerudi naona kuna kauli za sintofahamu sizielewielewi. Nini changamoto?
Hapana mume wangu, hamna kitu chochote kinachoendelea hapa. Si tuko sawa toka ulivyoondoka na ulivyorudi. Hamna jambo baya lolote.
Sasa kama una amani, mbona unaongea haupo comfortable? Yaani unaongea ni kama mtu ambaye hajiamini hivi. Una shida gani? Mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa. Au nilivyotoka labda uliingiza mwanaume amenisaliti humu ndani?
Hamna mume wangu. Unajua kabisa mimi siwezi kukusaliti wewe. Alafu usiwasikilize hao watoto, hawana akili kabisa.
We, nani hana akili? Au nimwambie anko kilichotokea?
We Nania, umefuata nini hapa? Wewe tunachoongea mimi na mume wangu wewe kinakuhusu nini? Hebu ondoka hapo uende ndani.
Nania, hebu baki hapo. Naomba uniambie kila kitu ambacho kimetokea hapa ndani. Ehe. Kimetokea nini?
Yaani anko ilikuwa
Nania, si nimekwambia uende ndani. Wewe kinakuhusu nini hapa uliposimama? Nenda ndani. Ambacho hujaelewa hapo ni kipi?
Nyinyi mbona mnanichanganya nyinyi? Nania? Sawa. Wewe nenda ndani. Mimi nadhani nitakutafuta baadaye, tutazungumzia hili swala.
Lakini mume wangu, ni mazungumzo gani ambayo ya asili sana mpaka uongee na Nania? Mimi si mke wako, nipo hapa, kwani usiongee?
Emi, wewe unajifanya una akili sana wewe. Unajifanya mwelevu sana, unatambua kila kitu. Wewe kuna kitu kikubwa sana itakuwa umekifanya humu ndani na ndio maana una wasiwasi. Sasa nitakijua tu. Na endapo kitakuwa kibaya, Unanijua.